Na mtazamaji, wakazi wa eneo la Ngaremara, kaunti ya Isiolo, wanawalaumu maafisa wa serikali kwa kuwatelekeza na utepetevu kufuatia shambulizi la Jumamosi mchana lililokisiwa kutekelezwa na majangili kutoka kaunti jirani ya Samburu. Wakazi hao wanadai hakuna kiongozi hata mmoja miongoni mwa wale waliochaguliwa ambaye amefika mahali hapo au kulaani kitendo hicho, huku ujangili na mauaji yakikithiri katika eneo hilo kwa miaka na mikaka.
Kimetanda katika eneo la Ngaremara ambako wakazi wanawakosoa maafisa wa serikali kwa kutochukua hatua yoyote huku majangili wakizidi kuwahangaisha.
Sisi hapa Ngaremara tumekuwa sidelined, sisi hatutambuliki kabisa. Haki yetu ya kikatiba imevunjwa kwa sababu jambo lolote likitokea hapa kama uvamizi, serikali turnout yao inakuanga very slow, wana drag feet sana kufika hapa.
Jamani, sisi kama Waturkana na hapa sio Samburu district, sio Samburu county. Ni kwa nini viongozi wa Isiolo wananyamaza?
Sisi saa hii hatuna amani kimaisha, unaona, kimaendeleo, mpaka hata umasikini ile tulikuwa na imezidi zaidi, mpaka watoto wetu wa form 4 saa hii hawafanyi mitihani.
Justin Teperiko Kikai anadai kwamba mbuzi 700 na ng'ombe 25 waliibwa wakati wa uvamizi wa Jumamosi iliyopita. Inadaiwa majangili hao hawakutosheka na walirejea siku iliyofuatia ambapo walimvizia mwanamke wa makamu alipokuwa akiendelea na shughuli za kuchoma makaa na wakambaka na kumteka nyara.
Nyinyi muko wapi kama serikali? Mtuangalie sisi tumeumia hapa. Imefika an extent saizi kina mama wetu wameanza kurepiwa. Mzee hapo amekatakatwa, maini peke yake ndio ilipatikana. Security sisi tuko na shida kabisa. Hii ng'ombe ya jana ilienda hapo karibu karibu kabisa hata na shule. Sisi hata ni Mungu tu ndio tunajua kuwa anatulinda sisi. Tunaomba kama serikali mchukue hatua kuwaondoa hawa wahalifu hapa, kuwaondoa hawa watu hapa wasio wanatusumbua.
Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding hata hivyo alikanusha madai kwamba mwanamke huyo alitekwa nyara, akisema amepokea taarifa ya ubakaji na wizi wa mifugo pekee. Omoding alisema maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa utawala wa serikali ya taifa wanaendelea kuwasaka majangili hao na mifugo walioibwa. Wakazi wanasema kufikia sasa ni mbuzi 85 pekee waliorejeshwa.